Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea kwa furaha sana tuzo hii kwa sababu moja, jukumu letu ni kuhudumia wananchi, haijalishi wako sehemu gani. Kwa hata walipokuja hapa uwanjani tuliwahudumia kwa upendo, tulihakikisha wanapata huduma bora. Pamoja na huduma bora, tulipokea changamoto walizokuwa nazo na kutafuta namna bora ya kusuluhisha changamoto hizo tukiwa hapa hapa. Kwa hiyo tulihamisha ofisi hapa hapa, hapa Ofisi ya Rais TAMISEMI tulihamishia hapa hapa uwanjani sisi pamoja na taasisi zetu zote. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana, tumefurahi sana kupokea tuzo hii, na hii tuzo imekuwa chachu kwetu kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kushirikiana baina yetu na kujenga timu miongoni mwetu ili kuhakikisha kazi yetu inawafikia wananchi wote na wanapata huduma bora wakati wote. Asante.
Mmeshinda kama wizara mtambuka, ni mambo gani ya kipekee ambayo watu wamejifunza zaidi katika maonyesho haya ya Nane Nane kutoka kwenu?
Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwanza mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tulikuwa tuna jukumu kubwa la kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye zoezi la kuchukua fomu mara pale waziri mwenye dhamana atakapotoa tangazo la kugombea nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa. Lakini pia tunakumbuka hapo katikati tulisitisha kwa muda mfupi kutoa ile mikopo ya 10% kwenye halmashauri zetu ili kutengeneza namna ambavyo wale wananchi wanaweza kuirejesha ile mikopo vizuri na iwe mikopo ya mzunguko na sio mikopo ambayo inaenda kwa watu hairudi. Kwa hiyo tulifanya hilo kwa ukubwa, lakini kwa taasisi zetu walikuwa wanaeleza majukumu yao kwa upana ambayo yanagusa maisha ya wananchi moja kwa moja.
Lakini Nane Nane inamalizika sasa, nadhani kesho. Ni ujumbe gani sasa unawaambia wananchi, wengine wamefika na wengine hawajafika? Nini ujumbe wako baada maisha baada ya Nane Nane?
Wananchi niwaambie tu kwamba sisi TAMISEMI tuko kazini, hatulali, hatutulii mpaka tunahakikisha tunafikia malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi kwa wananchi. Kwa hiyo tunawakaribisha, tutaendelea kutoa huduma zetu ofisini na kwenye maeneo yetu yote nchi nzima.
Tuzo hii sisi ni changamoto, inatupa changamoto ya kuendelea kutoa huduma kwa uzuri zaidi, tutoe huduma kwa ubora zaidi, kwa sababu bado nchi hii haijafunguka. Na sasa tumeamua sasa ili tutoe huduma kwa ubora zaidi na kwa kipindi kifupi zaidi, ili tuweze kuifungua nchi, tumeamua kutumia teknolojia rahisi ambazo zina gharama nafuu.
Kwa kweli nina furaha sana siku ya leo kwa sababu nimeshikilia tuzo hapa ambayo tumepatiwa sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, kama wizara mtambukwa. Tumefanya vizuri katika maonesho haya ya Nane Nane. Kwa kweli nina furaha sana, kila mmoja anaweza kuona hilo. Tumejitahidi kuwafikia wananchi wote waliotembelea banda la Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa kweli ilikuwa ni vizuri kuwahudumia, lakini pia kuwafurahisha, kuwapa habari za TAMISEMI na taasisi zake na idara zake na wadau ambao wako chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mimi kama chuo cha serikali za mitaa nilishiriki vyema na walifurahi sana wananchi kwa sababu walipata habari ya campus mpya Shinyanga kule, lakini pia walipata habari ya kuanzishwa kwa kozi mpya ya bachelor degree ya finance and accounts. Kwa kweli ilikuwa ni furaha na tulipata bahati ya kudahili wanafunzi wengi na walifurahi kuona kuwa chuo hichi kipo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa tuzo hii ambayo nimeishika, kwa kweli niwapongeze wadau wote.
Kwa hiyo kwa pamoja tumeshirikiana. Kwa hiyo sisi ni timu ya ushindi. Matokeo haya ya ushindi yametokana na ushirikiano tuliokuwa nao katika kutoa huduma bora kwa wananchi ambao wametutembelea katika banda letu. Tunaomba ushirikiano huu uendelee ili tuendelee kutoa huduma iliyo bora kwa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI.
Sisi DART tuko chini ya TAMISEMI. Kwa leo hii tunajivunia kwamba tumepata ushindi wa kwanza kati ya waonyeshaji wote walioshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane. Lengo kubwa la sisi DART kushiriki maonyesho haya ni kujenga uelewa wa mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa watu ambao wametoka mikoa mbalimbali. Mradi wa DART sana sana umeanza Dar es Salaam na baadaye tuko karibu kusambaza katika miji mikubwa kama vile Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na Mbeya.
Tumeuona.